Hizi ni tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni tarehe ya kwanza mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu sana, hii ni Talent Media, langu jina Ali Swaleh Mchana. Karibu tuanze na taarifa kutoka klabu ya Liverpool ambapo tunaambiwa wamekubali ada ya euro milioni 125 na Newcastle kumsajili Alexander Isak. The Reds watawasilisha ada ya rekodi ya Uingereza itakayofikia euro milioni 180. Sasa Aston Villa nao wamefanya mazungumzo na Manchester United kuhusu usajili wa winga wa England Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 25. Aston Villa pia wamewasilisha nia ya kumsajili kipa wa Kibelgiji wa Royal Antwerp Sene mwenye umri wa miaka 23. Lakini Bayern Munich wameondoa ofa yao kwa mshambuliaji wa Chelsea na Senegal Nicolas Jackson mwenye umri wa miaka 24. Kwingineko, Tottenham wamewasilisha ama wamewasiliana na Atalanta kuhusu usajili wa winga wa Nigeria Ademola Lookman mwenye umri wa miaka 27, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka Bayern Munich. Kwingineko, Galatasaray wako kwenye mazungumzo na Tottenham kuhusu dili la kumsajili kiungo wa Mali Yves Bissouma mwenye umri wa miaka 29. AC Milan wamewasilisha ofa rasmi ya kumsajili kiungo wa England na Liverpool Joe Gomez mwenye umri wa miaka 28 kwa mkataba wa kudumu, huku vilabu vikiwa kwenye mazungumzo. Lakini Fenerbahce wanataka kukamilisha dili la kumsajili kipa wa Brazil Ederson mwenye umri wa miaka 32 kutoka Manchester City baada ya wapinzani wao wa Uturuki Galatasaray kukataliwa ofa ya euro milioni 10. Newcastle United wanataka kumsajili mshambuliaji wa Ukraine wa Roma Artem mwenye umri wa miaka 28 kwa mkopo wenye kipengele cha kumnunua moja kwa moja kwa ada ya euro milioni 30. Aston Villa wamekubaliana na Aberdeen kumsajili kiungo wakati wa timu ya vijana ya Scotland Fletcher Boy mwenye umri wa miaka 17. Lakini kikosi cha Unai Emery Aston Villa pia kiko karibu kumsajili beki wa Kiswidi Victor Lindelof mwenye umri wa miaka 31 ambaye yupo huru baada ya kuondoka Manchester United mwishoni mwa mkataba wake. Hadi kufikia hapo mimi natamatisha habari hizo za kimichezo. Hii langu jina Ali Swaleh Mchana, bye bye.